Okay, ni matumaini yangu mzima wa afya. Karibu sana katika chaneli yetu. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uendelee kutufuatilia kwa ukaribu sana. Leo naomba nikufundishe kitu ambacho kinaitwa Cashbrisk. Unapojiunga na Invearn Global Network unatakiwa ufungue akaunti yako Cashbrisk. Naomba nikufundishe ni jinsi gani utakuwa na uwezo wa kufungua akaunti Cashbrisk na ina umuhimu gani. Tazama, unaingia katika Chrome tu, unaandika Cashbrisk, unaisearch Cashbrisk, unaisearch kama hivyo ya itafunguka. Kuchelewa hivyo ni swala tu la mtandao, lakini itafunguka. Yes, inakwambia welcome to Cashbrisk. Hapa kwa sababu ulishajiregister, itakutaka uweke email address ambayo mimi nitaweka hiyo. Baada ya hapo nita login namna hii. Baada ya kulogin itakwambia yes, login successfully. Baada ya hapo itakuwa unasubiri kupeleke moja kwa moja kabisa katika akaunti yako ya Cashbrisk. Wao, akaunti ya Cashbrisk ndiyo hii. Kama sasa fedha yako umeweka Cashbrisk, maana yake itakuwa ikisoma hapa. Sasa nataka nikufundishe matumizi ya Cashbrisk. Yaani ukiwa na fedha katika Cashbrisk utakuwa una uwezo wa kusajili mtu, yani utakuwa una uwezo wa kununua vocha katika kampuni moja kwa moja na kuweza kumsajili mtu. Namna ya kununua vocha katika Cashbrisk, vocha za Invearn, utakuja utabonyeza sehemu hii yenye vitufe vitatu, itakuletea hivi. Baada ya kuletea hivi wewe maelezo mengi, lakini utagusa hapa palipoandikwa wallet. Baada ya kugusa sehemu iliyoandikwa wallet, utatafuta vocha wapi. Utaona kuna account deposit transfer voucher, yes. Utagusa vocha namna hii. Baada ya kugusa vocha itafunguka. Baada ya kufunguka itakutaka uweke kiasi hapa. Vocha moja, naomba tuelewane, inauzwa kwa fedha ya Nigeria shilingi 550 ambayo ni sawasawa kabisa na dola 1.375 za Kimarekani. Baada hapo itakuja email yako. Sasa kwa sababu una kiwango cha pesa, basi utapurchase voucher. Baada ya kupurchase voucher itakwambia please wait. Mimi inakwambia sorry, instruction is not, yani balance yangu haitoshi, ndio maana imenikatalia. Lakini kama una balance umeweka kwenye Cashbrisk, basi vocha yako itakuja moja kwa moja kupitia email yako na utakuwa una uwezo wa kumsajili mtu moja kwa moja. Lakini pia ukiwa na fedha katika Cashbrisk una uwezo wa kupay bili mbalimbali, yani kwamba una uwezo pia wa kununua muda wa maongezi, unaweza pia kulipia data na vitu vingine vingine, kwamba Cashbrisk imerahisisha sana kubadilisha fedha hizi za kigeni. Kwa hiyo leo lengo langu kubwa ilikuwa ni kukufundisha namna ya kununua vocha kupitia Cashbrisk account. Next time tutakuwa na kipindi kwa ajili ya kukufundisha ni jinsi gani unaweza kuihamisha fedha kutoka katika akaunti yako ya Cashbrisk kwenda katika akaunti yako ya Invearn Global Network kwenda katika akaunti ya Cashbrisk. Nikushukuru sana ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana, na niombe usisahau kusubscribe, kulike ili uendelee kujifunza zaidi na zaidi tutakapokuwa tukiachia vipindi juu ya Invearn Global Network. Njoo ulimwengu ambao unakufanya utimize ndoto zako kwa haraka zaidi. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza.